Israeli, maandiko yanasema ya kwamba walitaka kiongozi, lakini hawakutoa ile roho ambayo inafanya Mungu anaachana na wao. Wanataka kubadilisha kiongozi. Wakaenda kwa Samueli, wakaambia Samueli, we need a king. We need a king, please. We need somebody to rule us. Hatustahili kuweka mfalme wa kutuongoza because the nafasi iko vacance. Amen. Tunaweka mtu ambaye akituongoza, anatuongoza, twaenda mahali. Amen. Hatuweki biashara because hapo hakuna mtu ameweka biashara, lakini tuweka biashara ili tupate profit. Watu wengi wamefanya vitu ambavyo hata Mungu amewakataa wasifanye. Wameenda kwa masafari ambayo Mungu amekataa wasiende. Wameoa mahali Mungu amekataa wasioe. Amen. Wengine walitamani kuenda kwa safari na Mungu amesema msiende, wakaenda tu. Na ukienda bila Mungu utapigwa, utarudi. Heri ungoje Mungu aseme ama Mungu aongee, heri uchelewe na safari, lakini ukienda umeenda na Yesu Kristo. Wakasema we need a king, twataka kiongozi, tupe. Samueli anaambia ngojeni kwanza Mungu aongee. Wakati Samueli ameenda kuongea na Mungu, hawa wana wa Israeli wanataka kiongozi. What can I do? They are pushing me so much. They need a king. Lakini Mungu anasema nyinyi hata mpate mfalme huyo Sauli atawatesa. Amen. Huyo mfalme mnayotaka atawatesa. Nisikilizeni, jirekebisheni kwanza. Wakasema go and tell God we need a king. Mafuta na talent, ama upako na talent ni tofauti. Unapata mtoto mwingine anapita mtihani, anapita na kuna wenzake, na mamake hana hata shilingi, hana pesa, ako na arrears kwa shule na anapita kupita. Sema amen. Na wale ambao wameclear fee yote wana fail kufail, kwa sababu wazazi wao wako na uwezo wa kuwalipia fee. Hiyo sio shida, wana uwezo wa kuwalipia kuclear any arrears in the school, lakini mafuta ya kupata faida kwa hiyo fee hakuna.